Mwanzo na tutafanya makubwa zaidi na zaidi na zaidi. Uwe Simba, uwe Yanga, uwe ambaye una timu, uwe ambaye una dini, sisi hapa tunakukaribisha.
Uwekezaji umeuona?
Uwekezaji wa hali ya juu ni wa viwango vya TBS. Yaani hapa ukitaka huduma zile zilizoendelea, yani huduma za mbele unazipata hapa J Smart Barber Shop International.
Kama meneja nilikuwa naona unampeleka Mediali kule. Sasa hivi utakuwa unamleta huko au kule?
Ah, yule
Maanake hapa kote mko center na kwenu.
Of course, yani sasa hivi tukitaka twende Mtwara lazima tupitie hapa. Kwa lazima nitamleta hapa. Yaani yule hawezi kukimbia. Kule akitaka kwenda kwa mama yake atapita pale Tandika, huko akitaka kwenda zake Mtwara lazima apitie hapa ndio aanze safari ya Mtwara.
Watani zako bwana wametozwa milioni 100 Young Africans kwa kosa la kuingia kwenye jumba jeupe.
Mimi Mimi kwa upande wangu sijalizika.
Unasemaje? Eh?
Sijalizika. Sijalizika Isadede. Sijalizika. Yaani adhabu imekuwa ndogo. Kwa sababu ili kosa la kujirudia afu la makusudi.
Kwa hiyo ulitamani iwe ngapi?
Yaani hapo inawezekana kama vipi kombe. Yaani likichukua pointi 3 maana likachukua na lile kombe. Si tungelizika.
Wangepokwa pointi tu.
Ligi ishaisha hivyo.
Yaani wangechukuliwa tu.
Sio ligi imeisha, yaani ubingwa ungesimamishwa kwa sababu gani? Kwa matukio ambayo yanaendelea kujirudia, tuambie bodi ya ligi. Kwa uzembe watu washawapimia. Wameona bodi ya ligi ni pilipili hoho kwamba limekaa pale lakini halitishi wala ukilimeza haliwezi kukutoa kamasi, kwamba unaweza ukaingia katika uwanja wowote kwa kupitia njia yoyote isiyokuwa ya kisheria. Swala la pesa vilabu sio shida zao. Kama umeona Yanga walipigwa faini ya milioni 30 ililipwa ndani ya masaa 24, leo wamepigwa milioni 100, hata ndani ya masaa mawili wananchi kwa furaha ya kombe lao wanaweza wakalipa. Kwa niambie bodi ya ligi, Kama bodi ya ligi wamekaa pale kwa kigezo cha kutafuta pesa, hata wakisema kosa hilo lina thamani ya milioni 300 watapata.
namba.
Lakini kama wapo katika lengo la kutengeneza mpira wetu, waseme kwamba mtu atakayekiuka sheria pointi 3 apewe mpinzani, alafu uone kama kuna mtumishi mmoja.
Maanake hiyo mwakani tena sio Au sasa hivi.
Hata mwaka sasa hivi Dede inawezekana.
Yanga si bingwa.
Yao.
Yanga si bingwa. Bodi ya ligi si ndio ile ile. Kama wataendelea kusema kwamba atakayetokea mlango tofauti, atakayefanya
Si ndio nasema ndio mwakani, si ndio ligi mpya inaundwa sheria.
Nasema vipi? Bodi ya ligi si ndio ile ile mwakani. Kama wapo katika mipango ya kusema labda atakayevunja sheria atapigwa faini, hata waweke milioni 500 watapata, lakini watakiwa waweke sheria kali. Wewe ukiambiwa leo Issa Dede ukimbaka mtoto unalipa milioni 100, wewe ukiwa na milioni 400 utakosa kubaka.
Unabaka.
Lakini ukiambiwa ukibaka miaka 30 unafungwa maisha, wewe utabaka. Waweke sheria ngumu kwamba ukitoka katika mazingira ambayo sio ya kimchezo Utakatwa pointi 3, utapokwa.
Ukate pointi 3.
Afu uone kama Yanga atatokea mlango.
Huwezi kuziona hizo Dede. Yaani huwezi kuziona makosa ya kujirudia rudia.
Yaani kwanza mimi naambia kitu kimoja. Dubai.
Hawezi kuyaona.
Kwanza kitendo alichokifanya Yanga JKT Tanzania ni jeshi la kujenga nini?
Ni cha ovyo. Kwanza.
Taifa. Ina maana kitendo ambacho cha wewe kutokea mlango tofauti, na nimeona baadhi ya wachambuzi wamesema kwamba sijui katika vyumba vilikuwa viko salama, ni kulikosea jeshi letu. Mimi nisitoke nje ya mada. Ni J Smart International Barber Shop Kijichi, tunawakaribisha sana. Tukitoka nje ya mchezo tutawakosea wananchi. Tuambie tu wananchi kabla ya paredi kesho waje kwanza wapendeze leo.
Kama hivi.
J Smart Kijichi, engo izingatiwe.
Na kabla ya kwenda Pemba,
Kabla ya kwenda Pemba watu wanapendeza leo.
Alafu Dede, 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 nataka tukupe ahadi moja.
Kabla ya kwenda kuchukua kombe Pemba.
Sawa. Tarehe 4 sio wamesema na paredi yao. Sisi tunaomba kwanza kabla ya paredi, ndio kesho. Kabla ya paredi wapite kwanza Aga Khan kumuona mgonjwa wao, alafu waanze paredi. Kwa sababu Nani umemuona Dede?
Kwani hajaenda kumuona?
Hamna mtu uliomuona bwana Dede.
Inatosha. Watu nje ya mchezo. Karibuni.
J Smart International Barber Shop Kijichi, tunaona kwa ukubwa kabisa branch nyingine baada ya ile ya kule ya kwanza, hii ya namba 2. Tuambie furaha yako leo unazindua rasmi J Smart International namba 2 tunaweza kusema.
Kikubwa mimi napenda kusema kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rahma na Mungu wa rahmani, kwamba kwa neema zake yeye sisi kama binadamu kazi yetu kubwa ni kumuomba yeye na kupambana, lakini kubarikiwa ni jukumu la kwake, sio kwamba kila anayepambana Mwenyezi Mungu labda ambariki, hapana. Lakini sisi kwa namna fulani naweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu tunapenda kumshukuru sana kwa namna fulani ambayo sisi kama J Smart Barber Shop tumeanza kwa udogo pale J Smart Barber Shop Tandika Davis Corner, lakini Mwenyezi Mungu akatujalia hicho kidogo ambacho leo sisi tumekileta hapa Kijichi, kwamba tumeona kwa namna gani kwamba Kijichi pia ni sehemu ambayo nayo inahitaji uwekezaji katika nyanja ya saluni, kwamba sisi kama J Smart tumewaletea huduma bora wana Kijichi, wana Mbagala, wana Mtoni.
Kwamba tukiwaambia kwamba sisi kama J Smart, cha kwanza kabla tujakwenda Sinza, Kinondoni, Masaki na sehemu zingine, tuhakikishe kwamba tumeitosheleza wapi Temeke yetu, kwamba leo tuko Mtoni Kijichi. Last time tulikuwa Davis Corner, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwanzo mzuri wa Davis Corner. Mwitiko ulikuwa ni mzuri, watu wametuitika, wametusapoti vya kutosha. Tunawaambia wadau wetu wa J Smart International Barbershop Company Limited kwamba ili hapa ni zao lenu, ni zao la sapoti yenu. Chenu kikubwa ambacho mmekifanya kule Davis Corner, Mwenyezi Mungu ametujalia kwamba kuweza sisi kufanya kingine ambacho labda naweza nikasema sio kikubwa labda, lakini ni kikubwa kwetu sisi. Kwa hiyo mimi nipende kusema sisi kama J Smart International Barbershop tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunawashukuru wadau wetu, wateja wetu, familia zetu ambazo kwa pamoja wakiiona nembo ya J Smart International Barbershop popote, hata kama mtu alikuwa na upala anatamani kwenda kunyoa tena, kwamba sisi tunasema hatuna cha kuwalipa zaidi ya kusema kwamba tutaendelea kuwaboreshea huduma zetu, kufanya ziwe bora zaidi ya pale.
Unawahakikishia vipi? Maanake watu wanajua standard na level yenu ya huduma bora kabisa ambayo mmeitoa kule Davis Corner. Unawahakikishia vipi sasa watu wa huku ambao watakuwa wapo karibu na huduma hii, unawaambia nini?
Mimi nipenda kusema kitu kimoja, kila kinachokuwa bora kinapozidi kuendelea kinakuwa bora zaidi. Kwa hiyo niwaambie kwamba Davis Corner ni J Smart bora sana, lakini pia Kijichi pia nao ni J Smart Barbershop bora sana. Kwa hiyo niwaambie kwamba ubora wa J Smart ndio ubora wa Kijichi. Ubora wa J Smart Davis Corner ndio ubora wa Kijichi J Smart Barbershop. Lakini pia niwaambie pale unapopaona Davis Corner, J Smart Davis Corner, kuna maboresho ambayo tumeyafanya tena ambayo tunaendelea kuyafanya ili J Smart Davis Corner kuwa bora zaidi kama unavyoiona hapa ya Kijichi. Kwa hiyo mimi nipende kuambia kwamba ukiona brand ya J Smart imesimama popote, elewa kabisa ni sehemu ambayo utakwenda kupata huduma iliyo bora na ya kisasa zaidi na mandhari ya kuvutia, kwamba huduma utakayoipata kwetu, kama kuna mpinzani naomba aje kwa maandishi au aje kwa ushahidi wa vitendo. Na
Ndio ndugu zako, kwa maana watani zako, wewe ni Simba, watani zako Young Africans wamechukua kombe la NBC na kesho wanafanya paredi, utawapa labda ofa ya kuweza kunyoa ili kuweka muonekano leo katika siku ya uzinduzi ili kuelekea kwenye paredi kesho?
Amna kibiashara, mimi nipenda kusema kwamba mimi nawakaribisha wananchi. Mimi ni sehemu yangu ya familia, ukiwazungumzia wananchi wote, kwa maana hata ukiangalia leo kuna sura za kina Baraka, kina Godi, kina Fumau, ni sura ambazo kimaisha ya kawaida, kimaisha ya kimpira, si ni familia. Tunapokuwa kwenye pitch labda tunakuwa pile labda tuna na uhasimu fulani, lakini nje ya mpira si ni familia ambayo tuna discuss about life, tunafanya maisha yetu. Kwa mimi nipende kuambia kwamba yani sina cha kuambia kwamba labda kupitia paredi yao labda nitawaahidi nini, lakini nipende kuambia kwamba wananchi, kuna J Smart Kijichi imefunguliwa, tunaomba support yenu, tunawakaribisha mje kufanya huduma. Sisi sote ni familia ya mpira, tunawaomba unapoiona familia ya mpira, ukiona Sadaka Phone Store ya Fumau, nenda kanunue simu. Ukiona J Smart Barber Shop, njoo unyoe. Ukiona mikate ya Godi Yanga, nenda kanunue. Ukiona shisha za Mudubai, agiza uletee. Kwa hiyo mimi nipende kusema kitu kimoja, sisi kama familia ya mpira tunapambana katika mpira wetu kuhakikisha kabisa kwamba maisha yetu yasitegemee tu kwamba yani pasipokuwa labda na mpira tusiweze kuishi. Hapana, kwamba kama unavyoona leo wewe Isaya Dede na wengine akina Makomzumbe na media zingine kwamba mnaishi katika mazingira tofauti, katika event tofauti, kwamba michezo inatufanya sisi tuishi. Kwa hiyo tuambie kwamba tutumie fursa za michezo ili mradi kuweza kusogeza maisha yetu. Kwa hiyo mimi nipende kuambia wananchi kuelekea paredi lao la kesho, tunawakaribisha, wanaruhusiwa kuja kufanya maandalizi ya kuelekea kwenye sherehe yao ya kesho. Lakini pia niwaambie wanangu wa Simba ambao sisi tunavuka maji kwenda Pemba kwenda kuchukua kombe letu dhidi ya CRDB, tunapendeza kwanza J Smart ya Kijichi au J Smart ya Davis Corner kuelekea Pemba. Nipo na mwanangu Mu Dubai. Naona kama anaweza akamaliza kila kitu.
Mimi sina cha kuongea.